Mimi leo nitafanya kazi moja tu ndogo. Leo sitaki kuhutubia, ila nataka kufanya kitu kimoja kinaitwa uchambuzi. Kuna watu fulani wanatumia vyombo vya habari kufanya uchambuzi wa hotuba mbalimbali za wagombea urais wa vyama mbalimbali. Na bahati mbaya zaidi, chombo wanachotumia mimi naamini ndio chombo ambacho kinasikika maeneo mengi zaidi kuliko vyombo vyote vya habari. Nitawataja hapa kama mupo nitakuwa vizuri. Wanatumia sana Azam pale, Azam pale. Nafikiri kwenye ile station ya UTV. Wale wachambuzi wanapewa muda mrefu kuzungumzia hotuba mbalimbali za wagombea urais wanazoziita ahadi. Na katika maneno yao leo naona ni mimi nisimame hapo. Kwa mfano jana juzi wanasema kampeni ya uchaguzi ya mwaka 2025 imekuwa ya kudanganya zaidi kuliko kampeni zote tangu tumepata uhuru wa nchi hii. Wanasema wagombea wengi wanatoa ahadi ambazo ukizitazama kiuhalisia hazitekelezeki. Lakini wakati wanachambua wanawataja wale wagombea, wamemtaja Mama Samia Suluhu, wamemtaja Kingunge Ngombale Mwiru, wametaja na wagombea wengine kama vyama kama 7. Kila mgombea wakitaja baadhi ya mambo yake aliyoahidi katika maeneo mbalimbali alikopita, wakiyaweka kwamba ni mambo ambayo kimsingi hayawezi kutekelezeka. Hata Mheshimiwa mgombea urais, nataka nitumie nafasi hii nieleze hapa. Ilani ya uchaguzi ni nini? Nini maana ya ilani? Ilani ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili maana yake ni tangazo. Narudia tena Mheshimiwa Rais, wasije wakakubabaisha ukasikia labda ilani kama jambo kubwa sana. Ilani ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili maana yake ni tangazo. Kwa hiyo wakisema ilani ya uchaguzi, maana yake ni tangazo la uchaguzi. Tangazo la nini? Huyo anayetaka kuchaguliwa anawatangazia wapiga kura kwamba nichagueni mimi, nitafanya 1, 2, 3, 4. Chama changu kimesema mkichagua mgombea kutoka katika chama hiki tutafanya mambo haya na haya na haya na haya. Ndio hiyo ilani ambayo wenzetu wameona kama ndio jambo kubwa sana la kuweka hata mitego kwa Watanzania au kuwafufisha moyo kwamba waone wanachofanya wagombea hawa wa vyama ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika. Hasa mimi nataka niwaambie, vyama viko 18, 17 nafikiri wagombea urais. Hivi unafikiri kila mgombea ataahidi kitu ambacho wewe ndio utakipenda? Inawezekana? Yaani watu wote waahidi mambo ambayo wasikilizaji au wanaojiita wachambuzi watawapenda wao? Sisi tunasema mgombea wa urais wa chama cha wakulima anasema, tulipokuwa kule Kilosa, akasema Kilosa ni wilaya ambayo imetajwa mara nyingi kupata madhara wakati wa mvua zikiwa nyingi, yani zile masika. Kama kuna wilaya ambayo imetajwa serikali kushughulika sana na kufanya uokozi ni pamoja na wilaya ya Kilosa. Akasema mkichagua mgombea urais kutoka chama cha wakulima, nitaweka helikopta kila wilaya kwa ajili ya dharura hizo. Hiyo ahadi ya kwanza juzi iliwekwa kwenye huo mjadala. Sasa wao wanasema anaahidi vipi helikopta, pesa atapata wapi na inawezekanaje? Mjinga sana yule jamaa. Hivi mnajua kama nchi ni tajiri? Ibara ya 9 ya katiba yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu kidogo cha I inasema mapato ya utajiri wa nchi, mapato ya utajiri ya nchi yatumike zaidi kuondosha umaskini, maradhi na ujinga. Hiyo unasikia tuna adui watatu, Mwalimu toka wakati wa Mwalimu. Sio maneno yake, ni maneno yapo kwenye katiba. Katiba inasema utajiri wa nchi, mapato ya utajiri wa nchi yaelekezwe zaidi katika kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Ujinga kila mtu anajua, ndio hiyo elimu. Ukisikia kutoa ujinga maana yake ndio elimu. Ukisikia umaskini ni ile hali ya watu wetu kushindwa kupata mahitaji yale muhimu. Mtu hawezi kuvaa vizuri, mtu hawezi kusafiri, mtu hawezi kupeleka mtoto shule, akiugua hawezi kupeleka hospitali mtoto. Yaani hivyo maisha yake ni magumu, analala leo hajui kesho atakula nini, anaamka asubuhi kama ndege aruke aingie huko mtaani, atachopata ndio arudishe nyumbani. Hatuna uhakika. Nyumba nyingi hata kule Dar es Salaam na wataniaga nawaambia ndani ya akiba mtu kaweka madumu ya maji, yaani akiba kaweka ndoo za maji. Huwezi kukuta hata kilo 3 za unga. Huo ni umaskini. Sasa katiba inaelekeza utajiri wa nchi utumike kwenda kuondoa mambo hayo. Maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba katiba inatambua nchi ni tajiri. Hasa nchi tajiri tu helikopta 185 ziko wilaya 185. Pale pale jeshini ukienda mengine mpaka anaoza tu yapo. Ukienda kwa ndugu zangu polisi pamoja na uchache wao, lakini zipo helikopta 10, 15, 20, 30 zipo, zimepaki tu pale zinasubiri. Sasa jeshini kwetu tunasubiri vita. Vita sasa hivi nani? Nchi gani sasa hivi wanafikiria kupigana nchi nyingine? Kwa hiyo mgombea urais aliposema tutaweka helikopta moja moja katika kila wilaya, alafu mtu anakuwa anaitwa msomi, anajifanya mchambuzi, anasema hiyo haiwezekani, yule ni mjinga, kwa sababu ni kiasi gani helikopta moja kuweka katika wilaya? Hivi amepiga hesabu katika wilaya magari ya kifahari mangapi yako pale yanayombeba mkuu wa wilaya, yanayombeba katibu tawala wa wilaya, yanayombeba sijui nani nani wa wilaya, na magari mangapi? Gari kama ile ambayo tumepewa sisi na tume ni zaidi ya milioni 350, milioni 400. Mtu wote mwenye Google tu andika hiyo namba hiyo ya hiyo gari sijui VX gani, alafu angalia hiyo Japan ni kiasi gani, 0 kilomita. Sasa kama hii gari milioni 350 pale kwenye wilaya ziko 5, wilaya ziko 185, tunashindaje kuweka helikopta moja ya dharura kuweka tu imepaki pale, ikitokea inafanya kazi? Lakini unaposema kununua, maana yake sio lazima tugawe hizo helikopta kila wilaya. Tunaweza tukaweka kituo maalum tukazipaki pale, dharura ikitokea mara moja inaamuliwa, inanyanyuka helikopta inakwenda katika ile hatua. Sasa wao wanasema hizo ni ahadi za uovyo, ni ahadi ambazo za vyama ambavyo baada ya uchaguzi havionekani, ni vyama vya mfukoni. Yani maneno ambayo Mheshimiwa mgombea rais nimeyasikia na nimeona niseme haya kwa sababu tusiposema yale wanaona kama hatupo. Sisi tupo na tuna uhakika tunachosema. Uhakika wa kuweka helikopta moja moja kila wilaya, hiyo ni uhakika kwa sababu nchi ni tajiri na hiyo inawezekana. Tutabana matumizi katika maeneo fulani, tutaweka mambo muhimu ambayo watu wetu watapopata dharura, hatusingependa tena tuone watu wetu wanahangaika vya kuokolea.